Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Leo WEMU Online TV ipo kata ya Kipunguni na nipo ofisini kwa Mheshimiwa Diwani wa kata hii ambaye ni Mheshimiwa Steven Mushi, na leo anazungumzia sana sana utekelezaji wa ilani ya chama. Karibu sana Mheshimiwa Diwani.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina kama ulivyonitambulisha, naitwa Steven William Mushi, diwani wa kata hii ya Kipunguni.
Na ilani imefikia wapi?
Tunamshukuru Mungu, tarehe 31 mwezi wa kwanza tumeweza kuiwasilisha ilani ya utekelezaji na tulibahatika, mgeni rasmi alikuwa ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Mzee Abbas Mtemvu, mneki wa mkoa wa Dar es Salaam Juma Gaddafi Simba, pia naibu meya wa jiji la Dar es Salaam, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilala Alhaji Said Side, na baadhi ya madiwani wengi walioshiriki na wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya nao waliweza kushiriki kwenye taarifa hii ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Kipunguni. Na tunamshukuru Mungu kiukweli kwa muda huu wa miaka miwili, mwaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye kata yetu ya Kipunguni tumeweza kufanya miradi mingi ya maendeleo. Ukizingatia kwenye kata yetu tulikuwa hatuna zahanati ya kata, tulikuwa hatuna sekondari ya kata ya Kipunguni, tulikuwa hatuna soko na mambo mengi kama hayo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Jerry William Silaa, kiukweli tuseme serikali ya awamu ya sita tumeweza kujenga madarasa ya sekondari, madarasa 18 ya msambao ambayo yamegharimu shilingi milioni 360 za Kitanzania. Pia tumeweza kujenga matundu 15 ya vyoo ambayo yamegharimu milioni 30. Hiyo ni kwa upande wa sekondari, na shule imesajiliwa, shule imepata usajili wa kudumu. Pia imeweza kupata usajili wa kituo cha mitihani cha form 2 na form 4. Na hivi tunavyoongea, ndugu mtangazaji, mwaka jana tu hapa watoto wa form 2 wameweza kufanya mtihani na wamefaulu kwa wingi mno, jambo ambalo hatukulitarajia wala kulitegemea. Watoto wamepata ufaulu mkubwa mno na leo wako form 3. Lakini Mama Samia akasema hapana, Kipunguni inastahili kuwa na sekondari ya ghorofa. Kwenye pochi la mama tumeweza kupata bilioni 1.4 ambazo zimeelekezwa jimbo la Ukonga na mbunge wetu kwa mapenzi makubwa na kata ya Kipunguni na kwa heshima ya wananchi wa kata ya Kipunguni ameelekeza kwenye kata yetu ujenzi wa ghorofa 5 ambao utakuwa na madarasa 20 na matundu 45 ya vyoo, mradi ambao utagharimu shilingi za Kitanzania bilioni 1.4 na kutakuwa na lifti kabisa. Lakini Mama Samia hajaishia hapo. Kupitia serikali yake ya awamu ya sita alielekeza zile fedha za tozo milioni 500 kwenye jimbo la Ukonga, na mbunge kwa mapenzi yake makubwa kwa kata yetu ya Kipunguni akazielekeza zile fedha kwenye kata yetu kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Na ndugu mtangazaji, ukumbuke kata ya Kipunguni imesubiria zahanati kwa miaka 20 na msingi uko pale Moshi Bar ambao ndo sasa tumeubadilisha, tunaenda kujenga soko la kisasa. Lakini fedha hizi tumeenda kujenga kituo kipya cha afya cha kata yetu cha kimkakati kabisa ambacho kitahudumia kata karibia 5 ambazo tumezungukwa nazo. Na hivi tunavyoongea, jengo la OPD na maabara limeshakamilika, Na wananchi wameshaanza kupata huduma pale kwenye kituo chetu cha afya kata ya Kipunguni. Na
Kabla hujafika mbali Mheshimiwa Diwani, kwa nini huo msingi ulikaa kwa muda mrefu kiwango hicho?
hatuwezi kujua, ni mambo ya kiutendaji, lakini kila jambo linakuwa na wakati wake. Mimi naamini ulikuwa ni wakati sahihi wa uongozi wangu mimi kata ya Kipunguni iwe na kituo cha afya na sio zahanati tena. Sasa hizi tunaongelea kituo cha afya cha kisasa ambacho tayari kimeshaanza huduma na majengo mawili ya mama na mtoto na upasuaji yapo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilika. Kwa hiyo haya yote tunayasema sisi Kipunguni tuna kauli mbiu yetu. Tunasema mama ameupiga mwingi nchi nzima, lakini ameupiga mwingi zaidi kwenye kata yetu ya Kipunguni. Kwa hiyo hivi tunavyoongea tayari huduma zimeanza kwenye kituo chetu cha afya. Tukija kwenye upande wa soko, tayari fundi ameshapatikana, mkandarasi ameshapatikana, taratibu za kusaini mikataba nafikiri ndo zipo hatua za mwisho, na Mungu akipenda wakati wowote mwezi huu wa pili ujenzi wa kupaua soko letu pale utaanza, na ile kiu ya muda mrefu ya wanakipunguni inakwenda kupata majibu. Wamesubiria mno soko kwa muda mrefu, lakini tunamshukuru Mungu kupitia serikali ya awamu ya sita tunakwenda kujenga soko la kisasa kwenye kata yetu ya Kipunguni.
Hongera sana Mheshimiwa Diwani. Mbali na madarasa hayo kujengwa, je, kwenye kata yako hakuna wanafunzi wa tukutu wale watoro?
Ndugu mtangazaji, ujue ila watukutu hawakosekani mahali popote. Hata kwenye familia unaweza ukazaa watoto watano, lakini akatokea mmoja au wawili watukutu. Kwa hiyo hao wapo na tunakabiliana nao, tunawachukulia hatua, mara nyingi kuwaita na wazazi, na wakati mwingine kuna wale watukutu sana, yaani imefika wanakuja hapa kata, wanaletwa na tunaongea nao, na hata hivi leo wanavyoongea hapa wako hapa, wamekuja na wazazi wao, tunaongea nao, tunawatengenezea utaratibu, kwa sababu shida kubwa wanakuta watoto wanakuwa na makundi. Wanapojiingiza kwenye haya makundi ya uhalifu na watoto watukutu, wanaanza kuwafundisha tabia mbaya. Kwa hiyo imefika wakati mwingine tunawatengenezea utaratibu, maanake unakuta hafiki shuleni na wala hayupo nyumbani, wanasema wapo chaka. Huku chaka ndio huko wanakovuta bangi, huku chaka ndiko wanakotumikishwa kutumika kwenye uhalifu, huku chaka ndiko wanakofundishwa uhalifu. Kwa hiyo kuna baadhi tumeweka utaratibu kwamba mbali na madaftari yake ya shuleni, nimeanzisha utaratibu tunampa daftari moja la kawaida. Akitoka nyumbani akifika shuleni, mwalimu wake wa darasa asaini kwamba amefika shuleni. Alafu akirudi nyumbani, mzazi anatakiwa akague, aone kwamba alifika shuleni na akarudi nyumbani muda gani, ili asaini. Kwa sababu ndugu mwandishi, kesi tunazokutana nazo, hata siku akienda shuleni, shuleni anatoka saa 10, nyumbani anarudi saa 3 za usiku au saa 4 za usiku.
Hapo katikati haijulikani alipo
Hapo katikati hakuna anayejua. Na hii inaleta shida, ndugu mtangazaji. Wakati mwingine unakuta mzazi, kesi nyingi tulizonazo hapo, unakuta mzazi anafanya kazi za shift, akiingia leo ni mpaka kesho tena mida hii, unaona? Alafu anakaa mwenyewe.
yule mtoto.
Yani mzazi yuko single, ni baba
Single parent.
single parent, yuko mwenyewe na mtoto. Kwa hiyo unakuta muda mwingi watoto wanajitunza wenyewe, yani wanajilea wenyewe, hawana uangalizi wa kutosha ambao ndio wanaopelekea haya yote. Kwa hiyo hizi ni changamoto tunazokumbana nazo.
Kimuuliza anakuambia nilikuwa kwa mama. Kwa mama ni mbali na shuleni. Lakini hizi unakuja kufuatilia si kweli. Anatumia hii loose gap ambayo ipo, mfarakano kati wa baba na mama, watoto wanaotumia hapo katikati. Akiwa huku kwa baba anakuambia nikichelewa nilikuwa kwa mama. Akiwa kwa mama anakuambia nikichelewa nilikuwa kwa baba. Sasa baba na mama na wao hawana mawasiliano. Kwa hiyo hawawezi wakaulizana mtoto alikuwa kwako au nini, na watoto ndio wanaoitumia hii. Kwa hiyo niseme sisi tunapambana kama viongozi na tunawaelimisha wale watoto kwamba elimu ni bure, nyie ni watoto wa serikali. Serikali inawapa elimu bure. Hii elimu bure serikali inatoa hela kila mwezi kumlipia kila mtoto. Sasa usipokwenda shuleni, usipokwenda, yani ina maana kuna fedha inapotea bila ya sababu, matumizi mabaya ya fedha, alafu tunaikatisha tamaa serikali. Lile lengo haswa la serikali la kutoa elimu bure linakuwa halina maana kama watoto wanatega kwenda shuleni, yani kuna kuwepo na utoro. Si tulitaraji basi wakati mwingine ni kwamba gharama za elimu, ile michango ilikuwa ni mikubwa, kwa wazazi wengi walikuwa wanashindwa kuhikimu, kujiweza kulipia zile gharama. Kwa hiyo ndo maana ulikuwa unakuta watoto wengi hawaendi shuleni kipindi kile, lakini sasa hivi serikali imeliangalia hilo. Kwa hiyo tulitegemea mno sasa hivi pasiwepo na utoro kwenye mashule, yani ndio view ya serikali. Hata sisi tunawakilisha serikali na wananchi huku kwetu tulitegemea kabisa pasiwepo na tatizo la utoro kwenye mashule yetu haya. Kwa nini? Kwa sababu serikali inatoa elimu bure. Kwa hizi ni changamoto.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, huyu ni diwani wa kata ya Kipunguni, Mheshimiwa Diwani Steven Mushi. Amezungumzia mambo mbalimbali hapo, utekelezaji wa ilani ya chama na pia kuhusu wanafunzi wa toro amezungumzia. Na nikirudi tena upande mwingine katika kata yako, Mheshimiwa Diwani, hivi karibuni kuna upepo ulivuma katika jiji la Dar es Salaam na ukadhuru baadhi ya maeneo. Je, kwenye kata yako hii changamoto ilitokea?
Ni kweli siku ya Ijumaa tarehe 3 kulitokea na hili tatizo la upepo mkali na mvua, na kwenye kata yetu mtaa mmoja uliguswa kati ya mitaa minne. Mpaka sasa ndio mtaa pekee ambao uliguswa, unaitwa mtaa wa Machimbo. Nyumba kama 5 ziliezuliwa na upepo, ziliwezuliwa kabisa mapaa. Na tunamshukuru Mungu hakuna majeruhi wala vifo. Ni tukio lilitokea, na mahali pengine unakwenda unasema kweli Mungu yupo. Maana upepo ule ulipiga kabisa ukatoa na matofali na watu walikuwa ndani, lakini hakuna aliyeguswa hata na mchanga. Ili kwa kweli tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba haya yalitokea, lakini yametokea na kwa tahadhari, hakuna mwananchi yoyote aliyejeruhika wala kuumia wala kifo hakuna. Na mpaka hivi tunavyoongea tunashukuru wameweza kujitahidi, tumerudisha, maanake yalikuwa ni vyumba vichache, unakuta chumba na sebule. Na tunamshukuru Mungu, wengi wananchi wameweza kusaidia. Mimi pia mwenyewe kama diwani nimekwenda na nimeguswa nilichoweza kuguswa na kuchangia baadhi, kununua material. Wengi walikuwa wameshakarabati, lakini mchele na unga vililowana. Kwa hiyo kama diwani na kwa niaba yangu na mbunge niliweza kufika, tukawapa hela kidogo ya mchele na unga, na wengine ambao walikuwa bado hawajaanza kuchangia tukaweza kuchangia kwenye gharama zile za ukarabati, na ninamshukuru Mungu. Lakini kwenye hili, ndugu mtangazaji, nipende pia kutoa rai na wito kwa wananchi wangu wote na wengine kote wanaosikiliza. Ni vyema sana kuchukua tahadhari, manake tumepitia hizi nyumba zote zilizoezuliwa. Kwenye nyumba zinapojengwa kuna kitu kinaitwa koa, wanafunga kati ya paa lile linafungwa kwenye linta.
Nyingi ya hizi nyumba hazikuwa na zile koa, yani hazikufungwa zile, na nyingine zilikuwa zimeoza zimekatika. Kwa hiyo ndo na mimi nikapata elimu, nilikuwaga nasikia, lakini safari hii nimeweza kuthibitisha umuhimu wa zile koa na zile kama chain wanazofunga kuzuia upepo mkali unapokuja bati lisiweze kuizuiliwa. Kwa hiyo nichukue raha hii kuwaomba wananchi wangu wote, hebu ujenzi huwa wanasema haukamiliki. Kwa hiyo kwa vile ujenzi hauishi, basi tuchukue tahadhari kipindi hiki cha mvua, tunapoelekea kwenye mvua, kukagua majengo yetu, kuhakikisha zile koa zipo na ziko salama, ili tuweze kunusuru, kwa sababu kuna majanga, ajali nyingi zinaweza zikaepukika, na namna pekee ya kuziepuka nazo ni kuchukua tahadhari. Kwa hiyo nitoe rai hii kwa wananchi wangu wote, tuweze kuangalia kwenye nyumba zetu kama hizi koa, yale makoa na zile chuma zipo zimewekwa kwa ajili ya tahadhari. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu yameisha salama na wote wameendelea na maisha kama kawaida. Hakuna aliyekosa makazi au pakulala kutokana na hili. Tumejitahidi na tumeweza kuchukua hatua hizo na kusapoti.